Were made through him, and without him nothing was made that was made.
What can't you do, Jesus?
Amen.
Atatimiza, wewe mwamini, akisema atajibu, wewe mwamini, akisema atatimiza, wewe mwamini, akisema atajibu, wewe mwamini. Katika mapito yote ni Mungu kwenye uvuli wa mauti huniongoza, katika majira yote ni Mungu. Niwapo kwenye majaribu hunishindia, katika mapito yote ni Mungu. Kwenye uvuli wa mauti huniongoza, katika majira yote ni Mungu. Niwapo kwenye majaribu hunishindia. Kama dhahabu ipitavyo katika moto, inang'arishwa kuwa bora, kuwa bora. Kama dhahabu ipitavyo katika moto, inang'arishwa kuwa bora, kuwa bora. Kama dhahabu ipitavyo katika moto, inang'arishwa kuwa bora, kuwa bora. Kama dhahabu ipitavyo katika moto, inang'arishwa kuwa bora, kuwa bora. Sio kwamba Mungu haoni, sio kwamba Mungu haoni, sio kwamba Mungu haoni, sio kwamba Mungu haoni. Amekuchora kwenye kiganjani ganjani, amekuchora kwenye kiganjani ganjani, amekuchora kwenye kiganjani ganjani, amekuchora kwenye kiganjani ganjani. Sio kwamba
Amen, amen. Sasa ningeomba wenye kwa kule wafunge ule mlango. Mimi ni mdhaifu wa macho. Sasa ule mwangazo uko napiga kule ni kama unanisumbua, mtaniwea hapo radhi. Bwana yetu apewe sifa. Basi leo sitataka kuwachosha, lakini acha tuchukue vitabu vyetu vya Biblia na tuweze kusoma maandiko matakatifu tuone yanatuelezea nini. Amen, amen. Ninamshukuru Mungu wetu wa mbinguni ambaye ametujalia neema, akatupatia afya njema na akatupatia nguvu. Ninaona kwamba sisi wote tulivyo hapa tunapendeza pendeza na tuna afya nzuri na tuna nguvu za kurukaruka kumsifu Mungu wetu. Ninaona tena wapendwa ambao walikuwa kwenye safari ya mkutano wamesafiri vizuri, naona wote wamerudi salama. Pia ninawashukuru wale wote ambao walikuwa wamebaki kwa maombi ambayo walikuwa wakiomba kuwakumbuka wapendwa walikuwa kwenye safari. Ninashukuru pia baraza langu la wazee ambao wameona kwamba nipewe nafasi hii na niweze kuzungumza na mkutano siku ya leo. Pia acha nishukuru mkutano mzima ambao naona umejiweka tayari kuweza kusikiliza Mungu atasema nini nasi siku ya leo. Na bila kukawia, acha tuwaalike wasomaji wetu wale ambao walio tayari watusaidie kusoma kitabu cha Yohana sura yake ya 4 na mstari wake wa 20. Yohana wa kwanza sura 4 na mstari wake wa 20.
Waraka wa kwanza.
Wa Yohana sura yake ya 4 na mstari wake wa 20. Na mwingine ambaye yuko tayari atusaidie kusoma kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 22 na mstari wake wa 39. Na acha tuangalie mwingine, naona vitabu viko vingi. Mwingine ambaye yuko na kitabu cha Biblia atuchukulie kitabu cha Wagalatia sura 5 na mstari wake wa 14. Na ningependa yule ambaye ni msomaji mzuri kabisa atuandalie kitabu cha Luka sura yake ya 10 mstari wake wa 23 hadi mstari wa 25 hadi mstari wa 37. Haya ni maandiko marefu. Sijui nani aliye tayari. Yule aliye tayari anaweza kuanza na kitabu ambacho amekiona.
Itabidi unarudia tena kwa sababu
Ndio tutawakumbusha.
Tunaanza na waraka wa kwanza wa Yohana 4
mstari wake wa 20.
Biblia inasema, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Mungu akisema, mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Amen.
Amen. Nani amepata kitabu cha pili?
Kitabu gani?
Kitabu cha Mathayo 22 na mstari wake wa 39.
Nasoma kitabu cha Mathayo 22.
Ndiyo. Ndiyo.
Makumi
Tatu na 39.
Nasoma ni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Amen.
Twende wa Galatia 5:14. Wagalatia 5:14.
Wagalatia 5
14.
Hivi.
Ndiyo.
Wagalatia 5 mstari wa 14 inasema hivi: Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili: mpende jirani yako kama nafsi yako.
Amen. Twende kitabu cha Luka 10 mstari wa 25 hadi mstari wa 37.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Na tazama, mwana sheria mmoja alisimama amjaribu, akisema, Mwalimu,
Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Najua kwamba tumezungumzia, tumesoma maneno ambayo yanagusia upendo. Ninaona kama sauti zinaanza kushuka hapo kidogo. Lazima tuweke morale yulu. Amen. Hapa kichwa cha neno ambacho tunazungumzia tunasema, nifanye nini ili niurithi ufalme wa Mungu? Nifanye nini ili niurithi ufalme wa Mungu? Ninajua kwamba swala la kurithi ufalme wa mbingu ni neno ambalo linawahangaisha wanadamu, na kila mwanadamu anatamani aurithi ufalme wa Mungu. Amen, amen. Hata mwizi anahitaji aurithi ufalme wa mbingu. Hata mchawi anatamani aurithi ufalme wa mbingu. Hata muongo anahitaji aurithi ufalme wa mbingu. Hata mwasherati anatamani arithi ufalme wa mbingu. Mkristo anahitaji aurithi ufalme wa mbingu. Mpagani anahitaji aurithi ufalme wa mbingu. Mfanya siasa anahitaji arithi ufalme wa mbingu, na si mfanya siasa anahitaji ufalme wa mbingu. Amen, amen. Lakini hapa kukakuja neno, nifanye nini ili niweze kuurithi ufalme wa mbingu? Na ni hili ni swali kila mmoja wetu lazima ajiulize, nifanye nini ili niurithi ufalme wa mbingu? Amen, amen. Hili ni swali la mwanasheria. Huyu mwanasheria alikutana na Yesu wakati alikuwa kwenye huduma zake za kufundisha. Akaanza kuyasikiliza mafundisho ambayo Yesu alikuwa akiyatoa. Na baada ya kuyasikia mafundisho, hapa kukakuja swali. Akasema, nifanye nini ili niweze kupata ufalme wa mbingu? Kwenye somo hili tutaona maswali mawili ambayo yalitolewa na mwanasheria huyu. Neno la kwanza lilikuwa kwamba nifanye nini niweze kupata ufalme wa mbingu? Na Yesu alimpatia majibu ambayo yampasavyo. Na baada ya kupata majibu, ilibidi yale majibu yakazalisha swala lingine. Na ni hii tunaenda kugusia siku ya leo. Ninajua kama huenda kila mmoja wetu anajiuliza swali kama hili anapoona namna ulimwengu unapoenda. Tunaona kwamba ulimwengu ni kama umelewalewa. Tunaona kwamba ulimwengu kama unachanganyikiwa. Ndiyo sababu nikakumbuka mwimbaji mmoja nilipomsikiliza alikuwa anaimba sema yeye alienda kutafuta ulimwengu. Na wakati alienda kutafuta ulimwengu akaja kukuta kumbe ulimwengu uko kanisani. Amen, amen. Sasa alipokuwa kanisani akasema sasa acha nilitafute kanisa. Alipoanza kulitafuta kanisa akalikuta kwamba liko katika ulimwengu. Amen, amen. Ulimwengu uko kanisani na kanisani iko ulimwenguni. Unaona kwamba hili ni jambo lenye linafanya nini? Linachanganisha. Kwa hivyo linafanya watu wakati mwingine hawajui mwelekeo, hawajui wafanye nini. Na unapoenda kwenye makanisa, kila mmoja atakuelezea mambo yake. Utakuta makanisani yanalaumiana, hao ni wapagani, na wale wanasema hao ni wapagani, sisi ndio Wakristo, na wale ni wapagani. Wakati mwingine ukijiuliza, kati ya hii makanisa yote wapagani ni wanani na Wakristo ni wanani? Bwana wetu apewe sifa. Wakati mwingine unaenda kanisani unakuta kwamba Wakristo wako wanawalaumu watu wenye kuwa nje kwamba hao ni wapagani. Lakini hawa wapagani ambao tunawakuta nje nao wanakuwa unasikia wako wanasema ule akienda mbinguni basi atakanikuta mimi nilishakafika. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo unakuta kwamba ni jambo lenye kuchanganya watu. Watu wamekuwa hawajui sasa waelekee wapi, hawajui ni kipi kizuri na hawajui kipi kilicho kibaya. Wakati mwingine unakuta kwamba unapoenda kwenye wanasiasa, wanasiasa nao wanapofanya siasa zao ambazo hata zinazalisha chuki, ambazo zinazalisha watu kuuana, wanatumia na neno la Mungu. Amen, amen. Wanawasomea na andiko la Biblia na wanawaelezea sema nendeni. Bwana wetu apewe sifa. Wanahistoria wanasema kwamba Wakati wa ulimwengu wa kwanza na ulimwengu wa pili, nchi zilipigana kati ya nchi, na ilibidi hizi nchi zipigane dini kwa dini, kwa sababu hizi nchi zilikuwa na madini. Unakuta kwamba sehemu nyingine kulikuwa wa Protestant na ngambo nyingine kuna wa Protestant. Unaenda huku unakuta kuna Wakatoliki na ngambo nyingine kuna Wakatoliki. Na wakati walipokuwa wakipigana, wote walipeleka na silaha zao hekaluni na kuziombea. Utakuta kwamba Wajerumani wanasema nendeni mkaue Waingereza, na Waingereza wako kanisani wanasema enendeni mkaue Wajerumani. Bwana wetu apewe sifa. Kama ilivyo kwa mfano leo Kongo, ukienda Kongo utakuta Wanyamulenge wako huko wanapigana, wanasema endeni mkawaue hao, na huko ukienda huku unasikia nao wanasema endeni mkawamalize. Lakini hawa wote wanasema haya maneno katika neno la Mungu. Amen, amen. Ndiyo sababu huyu mjamaa akamkaribia Yesu, akamsikiliza alipokuwa akifundisha. Sasa kwa swali hili ambayo huyu mjamaa alileta kwa Yesu, akamwelezea, nifanye nini ili niweze kupata uzima wa milele, ili na mimi niweze kurithi katika ufalme wa mbingu? Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Nini jibu? Acha tuchukue kitabu. Tuchukue kitabu, tusome kitabu cha Torati sura 6 na mstari wake wa 5. Na mwingine achukue kitabu cha Walawi sura yake ya 19 na mstari wake wa 18. Torati 6 na mstari wa 5.
Sura 6 mstari wake wa 5, kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Amen.
Walawi sura 19 na mstari wake wa 18.
Nasema hivi, usifanye kisasi.
18.
Usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako.
Nani anisaidie huko? Lawi 18.
Usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu, bali mpende jirani yako kama nafsi yako.
Amen, amen.
Mimi ndimi Bwana.
Amen, amen. Kwa nahitaji hapo ka kamoja hapa kakusoma. Asema Yesu alipoulizwa hili swali, nifanye nini ili nifanye nini nirithi ufalme wa mbingu? Yesu hakutaka kuleta jibu kutoka kinywani chake, lakini kitu Yesu alifanya, alimrudisha kwenye sheria. Amen, amen. Ndio maana unakuta wakati mwingine ukifuata leo masiku za mainformation, Kongo kuna mzozo wa sheria ambao pamoja wanasema tubadilishe constitution, wengine wanasema tusibadilishe, lakini ukianza kuwauliza kila mmoja utakuta kila mmoja, wengine wanaleta vitu visivyoeleweka kwa sababu kila mmoja anakokotea ngambo yake. Amen, amen. Na sheria zilikuwako tangu zamani, na wale ambao wanaleta sheria wakati mwingine hawa hawa ndio wanatucomplicate. Leo wanasema hii ni nzuri, kesho wanasema inakuwa mbaya. Kwa hivyo Yesu akamrudisha kwenye sheria. Hakutaka yeye aseme kutoka kinywani chake, lakini akamwelezea, wewe unasoma nini katika Torati? Kwa sababu huyu alikuwa mwanasheria, huyu alijua sheria za Mungu, huyu alihukuma watu kupitia sheria za Mungu. Amen, amen. Kwa sababu hiki kitabu hii ambayo tunaita Torati ilikuwa ni sheria ambazo Mungu aliwapatia Waisraeli. Haikuwa sema constitution ya mtu alikala akaandika. Hii iliandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akimwongezea mtumishi wake Musa ili aweze kuandika hiki kitabu kiwasaidie ili watu watembee kulingana na sheria za Mungu. Na sasa kulikuwa watu ambao wameenda kusomea mambo ya dini, wakasomea mambo za hizi sheria ili kuweza kuhakikisha kwamba zinafuatwa. Amen, amen.
Amen.
Kama tunavyoona tunapita barabara wanakupa tiketi. Unapita barabara wanakupa tiketi. Una turn left wanakupa tiketi. Hawa ni watu wako nafanya.
Fanye sheria ziheshimiwe kama hazijui sheria? Ndio sababu maandiko yanasema kwamba huyu alikuwa lawyer, alikuwa mwanasheria. Sasa jibu la kwanza tumelipata kwamba kwenye sura yake ya 6 ya kitabu cha Torati na huyu mstari wake wa 5 asema, akasoma kwa kinywa chake asema, umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako na kwa roho yako na kwa nguvu zako zote. Ni kusema hapa alimaanisha determination, ujidetermine wakati inapokuwa swala la kumpenda Mungu. Alipoenda kwenye kitabu cha Walawi akaongezea sema, usilipishe kisasi kwa ndugu yako. Amen, amen.
Amen.
Hata kama amekukosea namna gani, wewe usilipishe kisasi. Usiseme hivi amenifanyia hapa na mimi nitamkomesha. Amen, amen.
Amen.
Asema lakini pahali ya kusema ufanye utamkomesha, muonyeshe moyo wa upendo. Umpende jirani yako vile unajipendaka wewe mwenyewe. Amen, amen.
Amen.
Haya yalikuwa majibu ya huyu mwanasheria. Na haya majibu yalitoka wapi? Kwenye kitabu na kwenye sheria ambazo anazisoma kila siku. Sasa hapa kuna mwandishi mmoja. Huyu mwandishi anaitwa Westminster. Huyu ni mwanateolojia ambaye anasomea mambo za kibiblia, ambaye anazijua sheria vizuri za Mungu na ambaye anajua maandiko vizuri. Kwa hivyo anakuja na swali. Hiki kitabu chake alikiandika akiliweka swali ambalo linahitaji majibu, na mimi ninataka leo nilete hili swali na ninataka majibu. Amen, amen. Na kila majibu ambayo mtaleta yote ni mazuri. Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Swali lake lilikuwa ni hili: je, kuna mtu anayeweza kushika sheria za Mungu kikamilifu? Amen, amen. Ninataka jibu. Kuna mtu ambaye anaweza akazishike sheria za Mungu kikamilifu? Ninataka jibu, wapendwa. Aseme mimi ninazishika sheria za Mungu sise, hakuna wakati ninatereza. Amen, amen.
Amen.
Ni nani? Tunaona mkutano unakuwa kimya. Hili ni swali ambapo sehemu popote utalipeleka katika ulimwengu lazima kutakuwa ukimya. Bwana wetu apewe sifa. Lazima kutakuwa ukimya. Huyu mwandishi yeye mwenyewe analeta na jibu, anasema hivi: hakuna awaye yote kama mwanadamu wa kawaida. Tuseme yule mwenyewe mwanadamu wa kawaida ndio sisi. Sisi ni wanadamu wa kawaida. Yesu Kristo ndio alikuwa mwanadamu asiyekuwa wa kawaida. Na ndio sababu uliona kwamba yeye kila kitu aliweza. Amen, amen. Lakini sisi wote ni wanadamu wa kawaida. Akasema hakuna awaye yote kama mwanadamu wa kawaida, kwa maana anazivunja kila siku kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo. Akaleta njia tatu ambazo zinamfanya mwanadamu asiweze kuzishika sheria za Mungu kikawaida, kikamilifu. Ndiyo sababu akasema hakuna mwanadamu anaweza kusimama akajisifu kwamba mimi sheria za Mungu ninazitimiza kikamilifu. Na ndio sababu sasa huyu mwandishi aliuliza, kwa sababu anaona kwamba kunakuwa kizingiti ambacho kinamzuia mwanadamu awaye yote kuingia katika ufalme wa mbingu. Bwana wetu apewe sifa. Sema mwanadamu, ikiwa wewe hutazivunja sheria za Mungu kwa mawazo, umekaa unawaza, umewaza, umewaza, umelala, wakati mwingine unakosa na usingizi siku mbili, hata wiki moja. Unaweza kuona vitu vitakufanya uwaze sana, unafika mbali wiki mzima mawazo. Mwa haya mawazo yoyote unajikuta ulishakosea. Amen, amen. Asema kitu Ingine maneno. Wakati mwingine tunasema maneno, hata sisi ambao tunaikala hapa kuhubiri, wakati mwingine tunasema tupendekeze maneno ili tuweze kuhubiri watu wasikie vizuri. Tunajikuta yale mahubiri tulikuwa tunahubiri tumekwaza na watu. Amen, amen. Ndio maana unakuta watu unawazia wako wanakusikia, kumbe wanakuwa hawakufuati tena. Na wakati walishakumia vile, wakienda nje, kwa sababu hawatakuelezea, wakifika nje, unasikia vile mzee, ulisikia mchungaji alisema, ulisikia ile maneno, hata kuja kuuliza. Sasa we mwenyewe uliwazia uko naileta injili kwanza, we mwenyewe ulishakukwaza aba nabo, kwa sababu wamekwazika pale, wakuone kwanza, mchungaji, unaona kale kana pale, naye anafanya nini? Anaenda anakuwa anaenda anasema sema na huyu amekosea, na huyu mwenyewe anaenda anasema pembeni, mwe wote mnafanya nini? Mnakosea. Amen, amen. Na cha tatu, sema matendo. Matendo ambayo sisi tunafanya wanadamu wakati mwingine haupendezi. Kuna vitu unaweza kuwazia uko nafanya vizuri, kumbe uko nakwaza. Amen, amen. Ndio sababu huyu mwandishi akasema hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza akazishike sheria za Mungu kikamilifu. Lazima kutakuwa na kuponyoka. Amen, amen. Acheni niwaambie, wakati mwingine sisi wazee, Mungu ametufanya tuweze kusimama tuhubiri Injili. Si kwamba sisi ni wakamilifu, lakini hii ni neema Mungu anatufanyia kwamba tufanye kazi. Amen, amen. Iko sawa vile wewe ulienda kutafuta kazi, lakini kuko mama nguvu sana wanashindwa kupata kazi. Wewe sio mdhaifu unaipata. Huenda mwai udhaifu wako Mungu anafanya kwamba njoo ufanye nini, uanze kujikokota. Amen, amen. Na wakati mwingine unajikaza sana, lakini kwa sababu na wewe ni mwanadamu, kuna sehemu unaweza ukaterezeka. Bwana wetu apewe sifa. Lakini Mungu anakupatia ile neema ya kusema wakati unaterezeka ufanye nini? Uweze kujitambua. Amen, amen. Kwa hivyo wanadamu, ninataka niwaelezee kwamba sisi ni wanadamu tunaterezeka, lakini swala letu kubwa ni kwamba tunapoterezeka, acheni tujitambue. Amen, amen. Kwa sababu hatuwezi kushika sheria kikamilifu na daima, lazima tukubali kuwa sisi ni watenda dhambi na wenye kustahili ghadhabu ya Mungu. Amen, amen. Sisi kama wanadamu, kitu cha kwanza, unajua kitu kinakoseaka ni wakati unapokosea unaanza kujitetea. Amen, amen. Wakati mwingi mwanadamu huwa anakosea, lakini anataka ajitetee katika makosa yake. Amen, amen. Mwanadamu ni mdhaifu, anataka autetee udhaifu wake. Tuko pamoja? Lakini hapa maandiko yanataka kutuonyesha kwamba kwa sababu sisi ni wanadamu, kitu cha kwanza tukubali kwamba sisi ni wakosaji. Sisi tukubali kwamba sisi ni watenda dhambi. Uwe mchungaji, uwe askofu, uwe mshirika wa kawaida, kwanza ukubali kwamba mimi ni mdhaifu. Usichungu na tafuta tafuta nilifanya nini. Itika tu kwamba mimi ni mdhaifu, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anaweza kusema mimi ni mkamilifu. Maandiko yanakataa. Na yale ambayo maandiko yanakataa hatuwezi kuyageuza tuyafanye kama ndio ukweli. Hapana. Bwana wetu apewe sifa. Maandiko yamemaliza kwamba mwanadamu yeyote awaye ni mwanadamu ni mdhaifu. Kwa hivyo ili tuweze kuweza kurithi ufalme wa mbingu ni pale tunakubali kwamba sisi ni wadhaifu na sisi ni watenda dhambi na hatustahili mbingu. Sasa kwa sababu hatustahili, ndio tuanze kufanya nini? Tufukuzie neema itusaidie. Amen, amen. Kitu ambacho kitafanya watu wengi huenda washindwe kuipata mbingu ni pale tutaanza kusema sisi ndio wakamilifu. Ulishakosea, lakini tunasema sisi ndio wakamilifu, sisi ndio Wakristo. Hata wale wapagani tunawaita wapagani, tusianze kuwahukumu. Amen, amen. Pahali ya kuwahukumu tuwaombee. Lakini sisi Wakristo pahali ya kuwaombea tutaanza kushinda huku, ule unaona, ule anafanyaka, ule anaendaka, ule sijui vitu vingi vingi. Sisi Wakristo tunapaswa kuacha hivyo vitu. Amen, amen.
Ya kuwahukumu, pahali ya kuwalaumu, acha tuwaombee. Bwana wetu apewe sifa. Sema tujue kwamba tunastahili ghadhabu ya Mungu. Na sasa kwa kuwa tunajua tunastahili ghadhabu ya Mungu, ndio hapo sasa tuanze kujitafuta. Acha tuangalie kitabu cha Warumi sura 3 mstari wake wa 23, na mwingine atutafutie hicho hicho kitabu cha Warumi sura yake ya 6 na mstari wake wa 23. Tuone kinasema nini. Warumi 3:23 na 6:23. Kama kuna mwingine anatafuta kitabu hapa haraka haraka.
Tunasoma kitabu cha Warumi 3:23.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunasoma ni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Amen.
Asema kwa sababu mwanadamu kama hauifanyi leo ulishakaifanya. Amen, amen. Hii andiko tulielewe vizuri. Halisema kwa sababu leo ulitenda dhambi, lakini nasema kwa sababu tulitenda. Amen, amen. Hili neno tuli haisemi leo, inasema jana, juzi, mwaka jana, mwaka jana kutwa, ile miaka ilipitaka. Akisema kwa sababu tulisha kuitenda dhambi, tulishakaifanya, upende usipopenda, kila mwanadamu alishakafanya dhambi. Asema na sisi wote tukafanya nini? Tukapungukiwa na utukufu wa Mungu. Amen, amen. Kama hauifanyi leo, ulishakaifanya. Amen, amen. Na ile wakati ulifanya ukafanya nini? Ukapungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kusema kuna kitu kingine ambacho inabidi kifuate. Amen, amen. Ukifanya leo unapungukiwa na utukufu wa Mungu. Ukitenda kesho unapungukiwa na utukufu wa Mungu. Amen, amen. Acha tuende mstari wake wa sita, sura ya 6 na 23, tuone nasema nini.
Inasema hivi: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Asema kwa sababu mshahara, mwanadamu wote ambaye alishakatenda dhambi anastahili kufa. Amen, amen. Na sisi wote tulishakazifanya hizo dhambi, lakini karama, kazi kubwa Yesu amefanya kwenye msalaba ndio kinatufanya sisi tunapaza na hii sauti tuko tunaipaza. Ndio sababu tunasema kwamba tutairithi mbingu kwa sababu ya hii gharama kubwa, hii gharama Yesu ameifanya kwenye msalaba. Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Ni gharama kubwa, ni gharama yenye kuwa na value, yenye kuwa na value ambayo tunapaswa kuithamini. Tusione kama kitu cha bure, hapana. Sema hii gharama ambayo Yesu alifanya ndio imefanya sasa sisi tunaweza kuitwa wana wa Mungu na tunaweza kurithi ufalme wa mbingu. Na hii gharama alifanya kwa bure. Amen, amen. Asema lazima tugeuke kutoka dhambi zetu na imani na tumaini katika upatanisho wa Kristo Yesu. Amen, amen. Sema tugeuke kwa sababu tayari tuko kwenye dhambi, lakini tunajua kwamba hii ni dhambi. Kitu ambacho tunapaswa kufanya, ingawa kwa kuwa sisi ni wanadamu 100% tumeshindwa kuienda 100%, lakini tujikaze tufanye nini? Tugeuke. Amen, amen. Aseme tubadilike. Bwana wetu apewe sifa. Mwanadamu wote ana uwezo wa kubadilika ikiwa anataka. Bwana wetu apewe sifa. Asema tubadilike. Na kitu ambacho kitatufanya tuweze kubadilika, tukimbie tutoke katika dhambi, ni kitu kimoja, ni imani. Amen, amen. Sema kitu kitatusaidia ni imani. Bwana wetu apewe sifa. Basi wapendwa, muda wetu unafanya nini? Naona nakwenda. Na kama muda wetu unakwenda, acha turuke. Amen, amen. Tulikuwa na mengi ya kusoma, lakini muda umetutupa. Sasa acha tuone hapa. Sema baada ya Yesu Chunguza haya yote na kulingana na haya maswali huyu mjamaa aliuliza, kwa sababu Yesu alimpa mfano wa Msamaria. Huyu mfano wa Msamaria ninajua kwamba tulishaka usoma sisi wote, tunaijua hadithi ya Msamaria, sema Msamaria, Msamaria. Alikuta mjamaa mmoja amepigwa na wanyang'anyi, lakini katika kupigwa kwa na wanyang'anyi kulikuja kitu cha kwanza ni makuhani. Kuhani anapita hivi anamwangalia, ha, alimponda mama we, sigusi hapo. Akapita nafanya nini? Akaenda. Sema pia kukakuta Mlawi. Mlawi akakuja akaangalia, walimumalizia huyu, akatoka anaenda. Na watatu aliyekuja ni Msamaria. Msamaria alipoangalia, oh, akamsikilia huruma. Alipomsikilia huruma, akamchukua, akampeleka sehemu ya kutunza wageni, akalipa gharama ili aweze kutunzwa. Na akasema kukiwa kutaongezeka juu ya hizi dinari 2, basi wakati nitakaporudi mnipe faktiri nitalipa. Amen, amen. Kwa nini Yesu alitumia huyu mfano wa Msamaria? Huyu Msamaria na Wayahudi walikuwa ambao watu wenye kuchukiana. Amen, amen.
Amen.
Wayahudi walikataa, hawawezi hata kuchangia chakula na Msamaria. Walikataa ikiwa amewekwa kwenye safari na usiku umefika, afadhali alale katika pori kuliko kulala kwa nyumba ya Msamaria. Walikataa na hawawezi kumwabudu Mungu pamoja. Amen, amen.
Amen.
Kwa hivyo huyu alikuwa ni Myahudi. Hawa ambao walimpita wao walikuwa ni Wayahudi. Tena hawa wote ni watu ambao walihudumu hekaluni. Si tulitaja makuhani, si tulitaja Malawi. Hawa ndio wenyewe walihudumu hekaluni. Bwana wetu apewe sifa. Hawa Walawi ndio walikuwa wagardien du temple. Kwa hivyo sasa Yesu akamwelezea huyu jamaa, akamuuliza Yesu, sasa kulisema tumesoma nimpende Mungu, sasa tena mnasema maandiko yanasema nimpende jirani yangu. Sasa akamuuliza Yesu, huyu banataja jirani yangu njoo nani? Hili ndio ilikuwa sababu ya kufanya nini ya Yesu kumpa huyu mfano wa Msamaria. Sasa Yesu akamwelezea kati ya hawa watatu hawa jirani ya huyu mtu ni nani? Amen, amen.
Amen.
Huyu akasema huyu wa mwisho. Amen, amen. Lakini acha sasa, kama wataniruhusu hata dakika 2 nimalizie hili neno kwa kusema katika kugusia hili swala la ujirani, ninatafuta kuleta pointi 4 ambazo zitatusaidia tuweze kuishi na kufanya ujirani mwema. Amen, amen. La kwanza linasema kutambua ukweli na asili ya makosa kwa jirani yetu. Sema sisi kama wanadamu na tunajua kwamba tuna majirani, lazima tuwe tunatambua wakati ambao tumefanya kitu ambacho kinaweza kuwa kimemuumiza jirani yetu. Amen, amen.
Amen.
Lazima utambue kwamba hiki kitu ambacho nimekifanya kimemuumiza jirani yangu. Tuko pamoja?
Ndio.
Asema lazima tujue kwamba dhambi ya ubaguzi kwa ubaguzi wa rangi, kabila, kidini vina asili vizazi hata vizazi. Kwa hivyo tunajua kwamba tunapokuwa kama majirani, kitu cha kwanza tunapaswa tuzuie ni ubaguzi, kubaguana. Na inaonekana ubaguzi huwa unatokeana na nini? Kulingana na rangi, kulingana na kabila, kulingana na dini. Hivi vitu vitatu ndio vinafanya watu wanaleta wanabaguana sana. Na kitu cha nne ni umaskini na utajiri, kinafanya watu wanafanya nini? Wabaguane. Kwa hivyo hiki kitabu huyu hapa, hii maandiko ilipenda ituonyeshe kwamba hivi vitu lazima tufanye nini? Tuvizuie. Tuko pamoja wapendwa?
Na kama unapenda kusoma unaweza kuangalia kitabu cha Luka sura yake ya 10 na mstari wake wa 30. Kitu cha pili ambacho lazima tutafanya ni hiki: kufichua utupu wa kidini ambao haujali jirani zetu. Siku za leo unaona kwamba watu wanaishi pamoja, watu walikuwa majirani, lakini kwa sababu ya dini kunakuwa mizozo ambayo inawafanya hawa watu wafanye nini? Wasikaribiane. Amen, amen. Na hii yote inatokana nini? Inatokana na mafundisho ambayo tunafundishwa kwenye madini ambapo tunakwenda. Bwana wetu apewe sifa. Fulani hao walifanya, walitufanyaka, walifanya hivi. Vitu kama hivyo, wakati machuki zile zinakuwa zinaathiri vizazi hadi vizazi, kwa sababu inakuwa ni habari tutaenda tunapokezana kizazi hapa. Unajua ule alifanyaka, bale walitufanyaka. Unakufa watoto yako wanajua kwamba wale walifanyaka, wanazala nao wanaelezea watoto yao wale walifanyaka hivi. Inaenda inaenda kizazi hadi kizazi hadi kizazi. Bwana wetu apewe sifa. Ninakumbuka wakati mmoja tulizungumzia swala la utumwa. Tukasema kwamba watu walikuwa watumwa tangu zamani, lakini mpaka leo vizazi vyao vinaendelea kufanya nini? Vinaathirika na yale ambayo ilipitia wazazi wao, kwa sababu ni kitu beko napokezana maneno, wanapokezana mmoja kwa mwingine. Amen, amen. Tunaweza tukakusanyika hivi, tunakusanyika siku ya leo, kila siku tunaenda kwenye ibada, tunaweza tukakiri Injili, tunaweza tukahubiri waliopotea, lakini hayo yote ni ubatili na kelele kama hatutafanya kupenda majirani zetu kwa njia ya vitendo. Amen, amen. Matendo haipaswi, mafundisho ya upendo haipaswi kuja hapa kanisani tunakuja kuhubiri hubiri upendo upendo upendo. Ikiwa hatutaweza kuyaonyesha kwa matendo huko nje, ni kusema hapa tunakuja kufanya kelele. Amen, amen. Lazima tunapohubiri upendo hapa na tunapoenda nje tufanye nini? Tuuonyeshe. Amen, amen. Tusionyeshane upendo jinsi tunaikala hapa. Na wale ambao hatuingia kanisani moja tunaweza kuwaonyesha upendo. Wakiwa na shida tunaweza tukawasaidia. Amen, amen. Asema tunaweza jirani yetu anapoumia, jirani yetu anapoumia tunahitaji kumfunga vidonda. Unajua kwamba jirani yako ameumia. Kuumia kuna aina nyingi ambazo za kuumia. Si mpaka kidonda mtu amejikata. Vidonda ni vingi. Tungeenda kwa detail ya vidonda, lakini kwa sababu muda wetu umekwenda, acha tujue kwamba kuna aina nyingi za vidonda. Na ule mwenyewe hajui aina za vidonda, atauliza mwenzake, vidonda kuna aina ngapi za vidonda ambavyo mwanadamu ataweza kuumia na kahitaji vitunzwe. Amen, amen. Sasa anapokuwa na njaa tumulishe. Wakati mwingine unaweza kuwa na jirani yako ana njaa, lakini unaacha bunga kwa nyumba unaharibika, mchele unaharibika, unaenda trash, lakini unajua huyu yuko nalala njaa. Lakini maandiko yanasema kwamba lazima tumulishe, kusudi Yesu asije kutuelezea asema nilikuwa na njaa, nilipitaka hapo na njaa wala hakunipatia chakula. Amen, amen. Asema na inapobidi, asema upendo wetu wa kusema jirani ana njaa tumpatie chakula ili tuweze kumulisha. Asema isiishie pa kumulisha tu, lakini inabidi ikiwa tunaweza kuwa na uwezo wa kumfundisha namna ya yeye mwenyewe kujipatia chakula. Amen, amen.
Amen.
Basi jirani yako hana kazi, anakuwa analia asema, baba, mimi hapa sipati tena uwezo wa kula. Unampa chakula, lakini kesho utakikosa cha kumpatia. Ni hapo inasema kwamba mfundishe jinsi ya kufanya. Unaweza kufanya hii kazi na hii kazi inafanya nini, inaweza ikakusaidia ukajilishe. Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Inaweza kuwa kumtafutia kazi, inaweza kuwa kazi ya yeye mwenyewe kujiajiri. Niko naona wengine wanapitia hapa wanafanya hivi, wanapata kidogo, wanapitia huko wanafanya hivi, wanapata kidogo.
Hii inaweza kumsaidia, na hii ndio ujirani mwema. Amen, amen. Tunaenda kwa speed. Asema jirani yetu anapodhulumiwa, swala la dhuluma hili linasumbua watu wengi sana siku za leo. Lakini asema lazima jirani yetu anapodhulumiwa, na ukijua kwamba hii ni dhuluma, lazima kusimama na kumtetea. Amen, amen. Tumsaidie apate haki kwa sababu amedhulumiwa. Na kitu cha tatu, kukataa chuki iliyopo dhidi ya jirani zetu. Amen, amen. Tukatae. Tusikubali tuwe manipule na watu ili kuleta chuki kuiweka ndani yetu. Lazima tupinge ubaguzi uliopo katika mioyoni mwetu. Hata wakati wa Yesu Kristo kulikuwa na ubaguzi wa Wasamaria na Wayahudi. Walikataa kula pamoja kama nilivyosema, lakini hakuzuia. Yesu alihudumia ngambo na ngambo, alihudumia Wayahudi, akahudumia Wasamaria, na akatupatia mfano wa kusema huyu Myahudi ingawa hawakushiriki pamoja, lakini alisaidiwa na Msamaria wakati anatambukwa na wanani na wandugu zake Wayahudi. Na kitu cha nne, kutoa muda wetu, kutoa muda, kutoa pesa, kutoa urahisi kwa ajili ya kustawi wa jirani zetu. Lazima unaweza kuangalia njia gani ambayo iliyo nyepesi ili uweze kustawisha jirani yako. Amen, amen. Ni kwamba kupenda jirani yetu ni kuwa tayari na ni lazima kutoa muda wetu, pesa na urahisi wetu kwa kuendeleza maskini, wasiojiweza na waliokandamizwa. Ikiwa tunapenda jirani zetu kama sisi wenyewe, tunahitaji kutoa mifuko yetu, kuchana mikono yetu na kutoa baadhi ya starehe zetu za maisha ili kukizi mahitaji ya jirani zetu, maskini au wale walio wachache. Tunaposema wale walio wachache ni wale walio wa minorite. Kwa mfano, tunaweza kujikuta hapa, lakini mnihurumie niseme hili neno kwa sababu sisi ni Wakristo na ndani ya neno, ndani ya Wakristo hakuna ukabila. Lakini hapa niko nazungumzia ujirani. Unaweza kukuta kwamba hii quartier yote mnakuta kwamba kwa mfano hawa wote ni Wafuleru, lakini kuna huyu mmoja ni Mbembe anakuja kuishi ndani ya hawa watu. Sasa yeye hana wa kumtetea, siko yeye moya. Usikubali kwamba huyu kwa sababu ni moya, huyu akuya mvamie, huyu akuya mvamie na ule akuya mvamie. Lazima ikiwa wewe unamjua Mungu na unazijua sheria za Mungu, lazima mtasimama kwa huyu mmoja mumtetea, kwa sababu anakuwa mmoja. Amen, amen. Siku za leo unaona kwamba watu wengine wanagandamizwa kwa sababu hana wa kumtetea. Iko yeye moya akiangalia mbele, iko yeye moya akaangalia nyuma, iko yeye moya. Lakini ninafurahi kwamba sisi wote hapa tuko wachache. Amen, amen. Hakuna hapa kwa neno la Mungu katika kanisa letu hakuna wa kusema sisi ndio wengi na wale ndio wadogo. Sisi wote tuko wengi, ama tuseme sisi wote tuko wachache. Tunapohitaji kuhudumiana, tuhudumiane sawa sawa. Amen, amen. Matendo haya ine yanaonyesha upendo na rehema kwa wasiojiweza, maskini na waliokandamizwa, na ni njia za vitendo tunaweza kumpenda jirani yetu kama sisi wenyewe. Na kwa kumaliza kitabu hiki cha Luka 10:16, Yesu akamalizia kwa kusema, na hapa ninamnukuu, nenda zako ukafanye hivyo. Amen. Hivi ndivyo Yesu alimuelezea. Sema kwa sababu umekwisha kumjua kwamba umpende Mungu wako na umpende na jirani yako kama nafsi yako wenyewe, akamwelezea uende ukafanya hivyo. Baada ya kufanya hivyo utaupata ufalme wa mbingu. Na Bwana wetu abarikiwe. Amen.